Tunataka tufanye sherehe kubwa, sherehe ambazo zita set standard ya juu kabisa. Hata ikitokea wakati mwingine watu wakataka kufanya sherehe nyingine, basi Young Africans ndio tuwe kielelezo cha ubora. Mtu akitaka kufanya aanzie pale. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa, wako watu wa uwanja, wako wadhamini wa ligi NBC Bank wako hapa, tuko Young Africans, wako watu wa bodi ya ligi hapa, tuko stakeholders wote ambao tunahusika na tukio la siku ya Jumamosi.
Okay.
Tumekuja kufanya visit, tusifanye vitu vya kubahatisha. Ni tukio kubwa, tukio ambalo kwa picha moja ni sherehe za Yanga, kwa picha ya pili ni sherehe za kuuza mpira wetu, kuuza ligi yetu. Kwa hiyo lazima kila stakeholders ambaye anahusika aje aweke jicho lake, tu align pamoja, tuwe na tukio zuri zaidi.
Hebu wape picha kwanza wananchi, helikopta itakavyotua hapa, kombe litazunguka au?
Kombe itazunguka kutoka saa 4 kamili asubuhi. Kombe itainuka na chopa maalum ambayo Young Africans itakuwa imebrandiwa vizuri pale. Chopa ya wananchi. Kwa bahati mbaya sana tulitaka chopa izunguke sana Dar es Salaam, lakini kuna watu wametukimbia, wamevunja mpaka kanuni, kwa sababu kwa mujibu wa tumeona KMC wanalalamika na wana hoja.
Okay.
Kuna watu wamevunja kanuni, wametukimbia, wamekwenda Arusha. Kwa tupo na mazungumzo sasa hivi na rubani, chopa inatakiwa pia ifike Arusha.
Inafika.
Tumezungumza na rubani akatuambia ni lisali moja tu Dar es Salaam Arusha.
Kwa hiyo itafika usiku huo huo.
Sio siku shehe, kombe linaanza kutembea asubuhi saa 4 Dar es Salaam. Kwa hiyo likiinuka linapiga masaa yake matatu hapa Mbagala, Kigamboni, Kawe, wapi, kombe ndio linatembea juu.
Okay. Okay.
Alafu kutoka saa 6 pale tutaliamsha chopa iende Arusha.
Okay.
Tunasubiri location tu, tujue wapi wapo ngoma iende. Na ikifika tumwambie ni kimo cha mbuzi. Hawataki kuumia shingo kuliangalia kombe hivi, ni kimo cha mbuzi, choma itashuka. Wataliona, kulishika sana tatizo. Wataliona hivi.
Kiufupi walipo mpo.
Walipo, yani haiwezekani tugombee wote alafu kwenye kusherehekea mtukimbie. Tunanyie mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo chopo maalum ya ubingwa itakwenda pia Arusha, itapita Moshi kwa ajili ya kutembeza ubingwa wetu. Arusha hapo.
Okay.
Sari moja tu.
Bwana Ali, wanayanga sio issue kushinda michezo ya mwisho, lakini sasa hivi vita imekuwa ni ya mfungaji bora. Aziz Ki bwana, jana tumeona akiingia kambani mara mbili, wanayanga wakiwa wamefurahi sana. Kwanza magoli mawili ya Aziz Ki jana, wewe umeyapokeaje?
Humu tu. Humu tu kaka. Kila Azizi akifunga sisi Yanga ni humu tu. Na tuwaambie Tabora United mechi yetu ya Jumamosi hapa Benjamin Mkapa. Umeona uwanja ukiwa umejaa uwanja, wananchi wanataka furaha.
Okay.
Kwa hiyo tumempa maelekezo Master Gamondi, mechi hii ya Jumamosi watakiwa umpange Diarra goalkeeper, umpange Baka kama beki, alafu wachezaji wote wawe wa mbele.
Okay.
Kama atapanga Musonda, Clement Mzize, yeye atachagua yeye kama siku hiyo Skudu awe beki namba 2 kwa ajili ya kushambulia. Yaani beki mmoja na kipa na washambuliaji 8. Ndio mfumo wetu wa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Tabora kama wanataka kuifunga Yanga, wajue wana uwezo pia wa kuzuia. Yaani kama sisi issue sio point 3. Issue ni magoli. Na target tupate goli 10 hapa.
Siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo kama wanataka kutufunga na wao waandae goli 11.
Na target ni Aziz Ki afunge.
10.
Lakini yale kwa namna ambavyo unautazama uwanja, maboresho ambayo yanaendelea hapa, nyinyi kama mabingwa ambao mtatua hapa siku ya Jumamosi, umefikia vile viwango ambavyo nyinyi pengine inafaa kuchezea mechi yenu na goli 10 kupatikana ndani ya uwanja huu?
Yaani kwa kiasi kikubwa 10 zinapatikana kwa listi ambayo tumeambia Gamondi apange. Yaani hiyo Malisa bench, yao bench, Aucho atabidi apumzike, muda hamna kukaba, wote wakae bench. Fullback namba 2 Skudu Makudubela, fullback namba 3 Okra Magic.
Okay.
Kwa hiyo mbio zinaanzia huku. Umeelewa? Namba 4 peke yake anacheza Ibrahim Bacca. Namba 5. Namba 4 yake anakuwa ni mtu wa kuforce pia. Kwa hiyo unamweka pale Clement Mzize. Umeelewa? Yes. Yaani Clement atakuwa akimbize kutokea kule anakuja mbele. Yaani sisi tunakuja sio ni kufurahi magoli. Hatuji hapa ni magoli tu. Kwa hiyo tunasogeza namba 6 unaweza kumpanga Musonda, 8 ukampanga Pacome. Yaani watu wote ambao ni kushambulia tu. Ukampa Faridi eneo, ukampa Nkane eneo, wote. Gebe, alafu 9 Aziz Ki. Na Aziz Ki tumemwambia asikama jana asicheze mbali na eneo la mwisho. Akae pale mpira utakuja. Basi.
Unakuja tu wenyewe.
Sio mnataka tushindane? Aziz namba 9 na atazungukwa na washambuliaji 8 kwa ajili ya kupata goli 10.
Alafu tuone mkaandike kuna vita, hamna vita, tunamaliza vita Jumamosi sisi hapa. Mkaandike kuna vita, hamna vita Aziz, goli 10 pale nataka tutafute.
Okay. Jumamosi tukiachilia mbali tukio
Huyu ameuliza kuhusu viwango.
Viwango vya uwanja.
Eneo la kuchezea nafikiri wote waandishi mmeliona, pitch iko bora kabisa. Eneo ambalo limeguswa hapa ni running track ambayo tulikuwa nayo inafanyiwa marekebisho, lakini pitch iko kwenye standard nzuri ya juu kabisa. Yaani hivi Tabora kacheza uwanja huu. Toka kapanda, kacheza nani? Tabora kapanda mechi ya kwanza amecheza 7.
Hajawahi, alikuwa ni EF.
Yeye kucheza hapa.
Hajawahi.
Toka amepanda leo tunamkaribisha naye hapa aje free kidogo pitch ya Benjamin Mkapa. Majukwaa yako vizuri, naona yako vizuri. Kila kitu nafikiri iko sawa isipokuwa tu hii running track. Na hii running track nafikiri eneo la ujenzi, sisi chopa yetu tulikuwa tumeplan ishukie pale. Kwa wanachama ambao watawahi Jumamosi mapema Benjamin Mkapa wakae pale, chopa itashukia pale. Shuka pale, kombe la shuka laletwa hapa kwa ajili ya wananchi kulipokea.
Labda kwa kuwaelewesha zaidi mashabiki kwamba umesema chopa itakuja hapa uwanjani na kombe maana yake, lakini pia kuna gari maalum ambalo litazunguka kuelekea makao makuu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo utaratibu ukoje kwamba labda chopa ndio itakayotangulia kwanza alafu baadaye
Wewe umechanganya. Ndio maana umeuliza ile swali. Gari ni siku ya Jumapili. Gari la parade. Sasa hivi liko njiani, nafikiri ishaingia Tanzania. Niliona picha zake, limeshaingia Tanzania.
Lile lile.
Chuma ni tofauti, nyinyi hamjaona.
Okay.
Chuma cha mwaka huu ni tofauti. Kiangalieni vizuri gari la mwaka huu na mwaka jana, mtagundua kuna tofauti. Kimeshaingia Tanzania tokea Uganda, kimeshaingia kwenye mpaka Tanzania. Leo tarehe 20 ngapi leo?
23.
23. Kesho inshallah itakuwa ishafika Dar es Salaam kwa mujibu wa maelekezo ya dereva alikuwa ametupatia.
Okay.
Maana yake gari lile ni kwa ajili ya paredi ya siku ya Jumapili baada ya mkesha. Ndege ile inaanza kesho Jumamosi, ndio shughuli yake.
Jumamosi,
Jumamosi inaenda kukabidhiwa ubingwa, NBC wanatupa, chuma kinakaa juu, kinazunguka kufanya paredi yake. Tumeambia sherehe za mwaka huu ni juu chini. Yaani malaika wafurahi, binadamu wafurahi. Ndio maana tunawapelekea chopa kina Gabrieli, kina Mikaeli hapo juu. Na wao wapate kusikia story. Bana hao nani hao Yanga wamekuja kutuletea ubingwa wao. Maana sisi tunapoomba dua zinaenda wapi? Zinaenda juu. Aliyekuwa juu anatakiwa nao waone. Bwana dua za wale watu walikuwa tunawabariki sasa wamechukua ubingwa. Alafu Jumapili ni chini sasa. Kwenye watu na majini. Maana kuna watu na majini. Watu ndio sisi Yanga na kuna majini mengine huko. Ndio sasa mtapitisha kombe chini huko kwenye gari letu. Kwa hiyo gari ni Jumapili, chopa ni Jumamosi.
Ale, pengine tukiachilia mbali hizo surprises za mfungaji bora na mambo mengine, tutegemee kipi kipya
Kwenye sherehe za ubingwa.
kwenye sherehe?
Kwanza shekhe, mmekuwa huwa mnazoeaga hapa kwenye sherehe za ubingwa hapa. Kanawekwa ka stage hapa, kanini shughuli inakuwa imeisha. Mwaka huu stage tunaiweka hapa ya ubingwa, hamjawahi kushuhudia nyinyi. Hapa tutakaiweka hapa. Na hivi mnavyoendelea kunihoji na laptop ipo sasa nikafungua hapa. Stage tutakayoiweka hapa ni ya viwango vya juu, haijawahi kutokea.
Okay.
Yaani NBC wametuhakikishia tunaweka stage ya maana hapa. Last number one. Sherehe zenyewe mmezoeaga hapa kidogo ubingwa basi aeleweke, si vimoshi si nini vile fika baba. Sasa hivi shekhe, yani top Captain Mwamnyeto, Captain Makombe, hivi leo story yake imeishia wapi? Mlianza kuandika. Mwamnyeto kawapiga jibu moja kule kwamba Yanga mpaka wanifukuze mmenyamaza. Amezungumza na Mwamnyeto, mmehamia kwa Azizi naye atawajibu. Jumamosi katika vitu ambavyo nitafanya mimi kama mwenyekiti wa wasemaji, hichi kitu wananchi wanaelewa vizuri. Kwanza, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said atazungumza na wananchi wote waliokuja hapa. Na kutakuwa na maiki nyingine ipo jukwaani kwa ajili ya mwananchi kumpa swali pale, rais atajibu pale. Unaelewa?
Okay.
Mtu wa pili kuzungumza ni Stephane Aziz Ki.
siku ya Jumamosi.
Hapa Stephane Aziz atazungumza hapa. Unajua sisi tunafanya vitu kwa kutumia
Kile.
hapa. Hatufanyi vitu sisi kwa kupayuka payuka. Tunatanguliza kwanza brain. Stephane Aziz Ki atakuja kuzungumza hapa Jumamosi. Na tutaweka pia na mtafsiri pembeni. Azungumze Azizi, mtu wa tafsiri, wananchi waelewe. Na maiki pia itakuwa ipo juu. Baada ya Azizi kupiga goli 10 hapa, anatakiwa aongee na wananchi. Mambo haya yameeleweka Ulaya tu eh? Atazungumza hapo Stefano. Kwa hiyo maswali mengine ambayo mko nayo watayajibu wenyewe hapa Benjamin Mkapa.
Na
Kwa hiyo wanachama, mashabiki wa Yanga ambao wana maswali, yes unakuwaje kwaje? Tutayajibu yote tukiwa tuko hapa. Kwa hiyo kama wewe hautakuja Benjamin Mkapa Jumamosi, maana yake utakosa fursa pia ya kupata majibu maswali yako. Watu waje kwa wingi hapa.
Ile listi ya wasanii imeshapatikana?
Hivi sasa ni tayari. Mpaka sasa hivi tuna listi ya wasanii 15.
hivi yule Tabula ile mbona hatumuoni tena?
Tunakwenda tunaongeza. Wewe ulikuwa unamjua huyu Mbogo MC.
Humu tulikuwa tunamjua.
Hakuna aliyekuwa anamjua.
Unajua. Tabu tumempa platform, kashine, anaendelea na maisha yake. Tumemleta sasa hizi Pado MC au Mbogo MC ambaye amekuja kutoa humu tu. Nchi nzima sasa hivi ni humu. Hivi kweli wa kweli, nyinyi wenyewe mkiwa mmekaa kwenye kazi zenu, huwa nyumba haiji kichwani. Yaani ukiwa umekaa wewe humu tu. Yaani wewe ikujii. Kapishana traffic pale Buguruni. Akawa anaita magari. Ghafla kaisahau baada ya kuniona. ALLY Kamwe akapiga humu tu. Humu traffic pale Buguruni leo asubuhi nakuja ukapiga humu tu. Nikasema kumbe hii nyimbo ina tabia ya kuingia kwa watu. Kwa hiyo sasa hivi yani kila kitu kifanya ni humu tu. Tumemtoa hapa, atakuja kuperform. Tuna orodha ya wasanii wakubwa ndugu zanguni. Tunaanza wasanii wetu. Maana nimeona message Yanga, tumechukua wasanii wetu wote ambao kwenye hamasa huwa tunakuwa nao, lakini tumeongeza pia A-list ya wasanii wakubwa ambao watakuja kuperform. Tumetoa tangazo jana, wananchi wapendekeze wasanii waliopendekezwa, 90% ya majina yaliyoandikwa pale watakuja kuperform. 90% watakuja kuperform kwa siku ya Jumamosi. Huo ni mkesha she.
Okay.
Maana yake tukishaingia hapa asubuhi, wewe kurudi Jumapili usiku, hamna kuondoka humu ndani. Tunakesha wenyewe humu ndani. Tunakesha mpaka asubuhi. Kuna watu wa supply chakula tunao humu watakuja kuuza vyakula. Kuna watu humu wa juice na soda watakuja kuuza, lakini pia kuna watu humu watakuja kupoza. Leo kuna watu hawawezi kukaa muda mrefu bila kuchangamka kidogo. Tumeshapata, yes, hao wote tushazungumza nao, vinywaji vya kila aina vitakuwepo. Yaani wewe njoo tu. Unaona bwana, utapiga maji, utapiga soda, utapiga bia zako za kutosha, unakuja unasherehekea.
Okay.
Yaani hakuna kulala, tunasherehekea. Asubuhi tunapiga supu, tunaweza kupiga supu, tunaanza paredi kwenda kumpeleka kombe letu nyumbani. Hiyo ni ratiba nzima ambayo tuko nayo. Kwa wasanii tunaanza kuwapandisha leo na mtaanza kuona haya majina makubwa kubwa kweli kweli. Yes.
Bwana, hatutegemei lile bango la mchezaji yule mpya. Uliona juu siku ya Jumamosi
Nimezuiliwa.
kiwandani au?
Hapana. Bango ile mimi unajua nilitaka nimlete hapa mchezaji wetu mmoja mpya aje aenjoy. Kuna mchezaji sisi tumemchukua hajawahi kupiga picha ya kombe. Anafunga magoli ya kutosha, anakuwa star, lakini hajawahi. Nikataka nimlete apige picha na kombe angalau alibusu, ndio haya ndio maisha unaweza kuyaendea msimu ujao. Lakini rais akaniambia hapana, twende taratibu. Hii tutaandaa shughuli nyingine. Acha kwanza hawa nje. Lakini nilikuwa na hamu nimshushe hapa, niambie busu kombe hilo, ili mwakani uanze kufanya hii kazi. Na ndio Yanga tulivyo.
Mbona kodi laini sana hiyo?
Ah, sio laini, huwezi kuelewa hiyo kaka. Hiyo sio swala D mbili, hiyo ni D4. Hiyo huwezi kuelewa hiyo.
Kodi laini sana.
Wewe umewaza huku, mimi nipo huku. Huyu kawaza huku, mimi nipo huku shehe.
Hiyo kodi inatokea Chamazi hiyo.
Ah, hapana. Nazungumza kuhusu Chamazi, Chamazi Mbagala. Ile gari la paredi. Jumamosi mwambia ndege inaenda wapi?
Inaenda.
Kila aliyeshiriki ligi anatakiwa aone kombe na bingwa amjue. Gari la paredi linakuanzia safari yake Mbagala. Asimzime mtu data kwamba eti kwenye sherehe mimi sihusiki. Huko huko Mbagala wakati watu wanakunywa supu hapo, gari itakuwa inabrandiwa kule, inatoka kule inakuja huku. Kwa watu wote watu wote ambao wanaishi Mbagala na wajishughulisha na mpira kule Mbagala na wakadanganya watu kama ukienda Mbagala unachukua kombe, tutapeleka kombe kule wakalione kwamba kombe lipo bado liko pale pale ambako linastahili kuwepo.
Wakalione.
Na
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.